Okay, nilizungumzie binafsi punyeto nilifanya, nilianza kufanya punyeto tangu zamani nikiwa na miaka mingapi? Nilikuwa niko darasa la saba. Nimefanya punyeto kwa zaidi ya miaka 10, miaka 10. Welcome at my channel of Daktari Mtarajiwa. My name is Abubakar Juma. I've been studying medicine since 2013. Okay, today basically I'm going to talk about erectile dysfunction. And first of all, I'm a Tanzanian. Okay, erectile dysfunction, how can you get erectile dysfunction? What are the risk factors of getting erectile dysfunction? Kwa kifupi ni kuwa kwa jina naitwa Abubakar Juma, nimekuwa nikisomea udaktari tangu 2013. Okay, leo nitazungumzia swala la kutokuwa vizuri kitandani kwa mwanaume, kwamba haukai muda mrefu kitandani, au wengine wanasema kwamba nguvu za kiume. Sasa tazungumzia kwamba nguvu za kiume zinapunguaje na vitu gani vinachochea nguvu za kiume zipungue. Okay, sasa tuzungumzie swala moja leo, maana hii swala la nguvu za kiume ni kubwa sana. Sababu leo tuzungumzia ni moja. Sababu ya kwanza ni kuwa excessive masturbation. Hii kila mtu anaijua. Excessive masturbation ni kuwa unajichua hadi unapitiliza kiasi. Wapo ambao wanajichua, hii tabia wanayo, lakini kuna wengine kila siku wanafanya masturbation, inakuwa inazidi, inapita kiasi. Sasa ikifika hiyo hali, uume unalegea, unakuwa hauko vizuri, unakuwa nguvu za kiume zipo chini, kwa sababu ukiwa unafanya excessive masturbation au unafanya masturbation ni tofauti na ukiwa unafanya mapenzi. Yaani usifananishe kufanya mapenzi na kufanya punyeto, ni kitu kimoja, hamna, ni vitu viwili tofauti kabisa. Sasa ukifanya punyeto kwa wingi sana, kwa kutumia aidha sabuni, mafuta, watu wanatumia, yaani njia zipo nyingi sana, sio tabia nzuri, ingawa tumeshafanya sana, lakini tumepona, nashukuru Mungu. Sasa inapelekea kwamba mtu unakuwa una peak ejaculation. Peak ejaculation ni kuwa unapofanya mapenzi na mwanamke, yani faster tu, yani ukigusa tu dakika ngapi, yani hata dakika moja, wengine faster pap tayari. Sasa bora hao, kuna wengine sasa, yani akiweka tu tap tayari. Sasa inakuwa hiyo sio vizuri, maana mwanamke pia hapo heshima inapotea, yani inakuwa hauko vizuri. Hii tabia ndio chanzo kikubwa cha kufanya nguvu za kiume iwe ndogo, yaani urijali wote ule unaomaliza ukiwa kijana. Kwa hiyo tabia sio nzuri. Lakini kitu cha pili ni kuwa inapelekea kufanya masturbation inapelekea sterility. Sterility inamaanisha kuwa ni ugumba. Ugumba ni kitu kimoja kibaya sana, maana tumeumbwa hapa duniani ili tupate mtoto. Sasa inafika leo wewe kwamba huwezi kupata mtoto kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya masturbation au kujishua. Kwa hiyo sasa inapelekea mtu unakuwa unakosa amani, uheshimiwi. Alafu siku hizi matapeli ni wengi, ukiingia mtandaoni, oh, sijui tunatibu vichupa unaoziwa, sijui vitu vya ajabu, hauponi, hauponi. Kitu cha muhimu ni kuwa kuna vitu unaweza kuvitumia ukapona, unapona kabisa 100%, lakini uwe tayari umeridhia kwamba mimi nataka nipone, nishachoka, nataka niheshimiwe, mke wangu aniheshimu, mpenzi wangu nirudishe, yani unakuwa uko vizuri. Okay, nilizungumzie binafsi punyeto nilifanya, nilianza kufanya punyeto tangu zamani nikiwa na miaka mingapi? Nilikuwa niko darasa la saba. Nimefanya punyeto kwa zaidi ya miaka 10, miaka 10. Niliathirika vibaya mno, nikawa siko vizuri kabisa. Hii tabia hadi nasomea udaktari, nipo Dar es Salaam na nachukua diploma, ilipelekea siko vizuri. Yaani daktari unakuwa hauko vizuri, wakati watu wanategemea sisi tuwe vizuri. Sasa nilitumia vitu fulani nikapona, nashukuru Mungu nilipona. Vitu vyenyewe vinapatikana sokoni, vitu virahisi, sio vitu vya ajabu. Ningependekeza watu, kuna watu ambao wanatumia yani wanatumia vitu vya ajabu eti awe vizuri kitandani. Kuna vidonge, usiendelee kutumia vidonge, sawa, vitakusaidia, lakini tumia vitu ambavyo vipo masokoni ambavyo bei nafuu, alafu havina athari. Kuna watu wanatumia sindano, kuna watu wanajichoma sindano ili asimamishe uume zaidi ya saa. Sasa hii inakusaidia kwa sasa hivi, lakini miaka 5 mbele, miwili, uume hausimami. Ukienda hospitalini nakwambia hamna, misuli imekufa, sindano ulikuwa unajichoma ili usimamishe uume. Asili kutumia madawa sio mazuri. Sasa ukiwa hauko vizuri kwa kupitia masturbation, kama una mpenzi lazima atachepuka, sio kosa lake. Kwa nini? Kwa sababu humridhishi, na wewe mwenyewe unakuwa hujishtukii, kwa sababu anakuvumilia, naona labda mpenzi wangu atajitambua, hata kama kuna vitu anafanya ambavyo vinamfanya asiwe vizuri kitandani atajirekebisha. Sasa na wewe maskini ya Mungu hujaambiwa, kwa hiyo unabaki hivyo hivyo, mwanamke anachepuka. Kwa hiyo Ningewaambia wanaume wenzangu au ningewashauri kuwa walishughulikia hili tatizo, usisubirie hadi uachwe na mwanamke ndio uanze kusema mimi siko vizuri. Hamna, kuna vitu kuvitumia unakuwa uko vizuri. Kwa hiyo chukua hatua sasa. Sasa kuna vitu nilivitumia nilipona kupitia kitabu. Kuna kitabu nimekitengeneza, nimeelezea nimeponaje. Nimenunua vitu ambavyo kuna kitu cha 500, cha 1000, cha 2000, unatumia unapona. Ni sio lazima utumie madawa ya ajabu. Uthamini mwili wako. Kwa hiyo kupitia hicho kitabu naelezea kila kitu kwamba unafanya hivi asubuhi kabla hujalala, utakula hichi, utakunywa hichi, unapona. Na matokeo ni kila wiki, hiyo ni uhakika. Maana hiyo swala la punyeto liliniathiri mimi binafsi. Nikachukua hatua. Nikasema mimi daktari, ni mwanafunzi anasoma udaktari. Kwa hiyo niwe hivi, nitafute solution. Nikaenda sokoni nikajitoa, maana watu wengi hawafanyi hichi kitu. Watu wengi wananunua madawa mitandaoni, kichupa sio kina unga kina nini, unadhulumiwa. Usipite huko, unapoteza hela yako bure. Mwisho kabisa, ningependa kuwaambia watu kwamba nipo hapa kwa ajili ya kusaidia watu. Kwa hiyo ambaye anataka msaada huu apone, kama umeathirika na punyeto na una nguvu za kiume ndogo, unapona. Ile ningeshauri usitumie sindano, usitumie mitishamba, usitumie mavidonge ajabu ajabu, usitumie vitu ambavyo yani havieleweki, vichupa sio unga unga, unatapeliwa, unapigwa hela. Ambaye angetaka kitabu hicho anicheki kwa namba hiyo hapo, anitafute. Ambaye anataka kitabu hicho ambacho kinaeleza kitu gani ufanye, unakula nini asubuhi ukiamka, usiku kabla ya kujalala unakula nini, unakunywa nini kama dawa. Lakini vitu hivi vinapatikana sokoni vyote. Kitabu hicho kimeeleza kila kitu. Kitabu hicho kinatumwa kwenye WhatsApp yako. Baada ya kutumia unakisoma, unaelimika, unapona. Yaani hii tatizo unapona. Watu waondoe shaka. Kitabu hicho kinatumwa kwenye WhatsApp yako. Kwa ambaye anataka anitafute kwa namba hiyo hapo 07 kama wewe unaieleza hapo. Lakini mara mwisho ningesema kwamba chukua hatua. Usikae hivi hivi utegemee tu utapona. Utaachwa. Na ukiachwa ni vibaya. Utakosa mtoto, utashinda, utakuwa una ugumba, yani una vitu vya ajabu unaweza kupitia hadi ukachanganyikiwa. Usifike huko. Chukua hatua sasa. Asante.